Kuna jambo.
Tunaanzia kule katika eneo linaloitwa Ramlimi, nazungumzia katika mkoa wa Mara. Kuna mtoto yeye alikuwa akiishi na baba yake mzazi pamoja na mama yake wa kambo, lakini kila alipokuwa akifanya kosa mama yake alikuwa akimwadhibu, lakini ya sasa hivi imekuwa too much, kwa sababu mpaka hivi sasa huyu mtoto hawezi kukaa wala hawezi kutembea kutokana na kipigo ambacho amekipata kutoka kwa wazazi wake.
Make yule ni mama wa kambo, afu yule ni baba yake mzazi. Sikujisikia vizuri. Hata kama ingekuwa ni mimi, isingekuwa vizuri kumtendea mtoto matendo aliyokuwa anamtendea. Kuna siku alikuwa anamuogesha, anamwambia oga mwenyewe, anampiga na fimbo miguuni, yani alikuwa ampige mikononi, anapiga tu kwenye magoti. Nikaambiaje, hata kama ni wewe, kumbuka mama yako ana shida na baba yako naye ana shida, yuko pale amewatelekeza. Kuja ndio baba kuja kukupata, shukuru Mungu. Akaanza kunijibu majibu ya ajabu ajabu, anyambia usinipigie kelele, kama unamwona mtesa fanyeje, mchukue uishi naye. Nikasema mimi sitaishi naye, ningekuwa kama na kwangu ningemchukua. Siku moja naye baba yake mzazi alimpiga kweli mtoto. Sasa unakuta kile kipigo kinamuumiza, afu anakuwa na ule uoga. Mtoto akawa anaogopa hata kusema kwamba mnipeleke chooni, anaogopa. Sasa mtoto kufika mpaka hatua akawa mlemavu, anaogopa kusema. Siku aliyompiga buti alitoka kuanzia ndani mpaka nje, mtoto akaanguka.
Ni kweli kwenye tukio nilifika. Baada ya hapo mimi nilioji mwenyewe, baba mwenye watoto yuko wapi? Wakasema baba mwenye watoto alikimbia, na mama kweli pia naye akawa amekimbia. Ni swala ambalo ni baya sana, sio swala la kutakiwa kuonekana tena kwa mwananchi mwingine.
Sasa baada ya tukio hilo ikabidi tumtafute mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni Bi Tabiza James kutueleza baba wa mtoto huyu yuko wapi na mama mtoto huyu yuko wapi.
Ilikuwa jana majira ya saa 6 mchana nikiwa nyumbani kwangu, balozi alikuja kuniita kuniambia kwamba kuna ukatili unafanyika maeneo ya Rwamlimi bondeni hapo. Basi tukaongozana mimi na balozi. Tulivyofika pale nyumbani tukakuta wananchi wamejaa. Nikauliza kulikoni, wananchi wakaniambia kuna kijana anaitwa Bawa na mke wake wanashirikiana kufanyia mtoto ukatili ambaye ni mtoto wa huyo kijana Bawa. Basi nikauliza mama wa huyo mtoto yuko wapi? Wakaniambia amekimbia, alikuwa hapa. Kaambia naomba kumwona mtoto. Kamshika mtoto, mtoto hawezi kunyanyuka, amepigwa sehemu za magoti pamevimba, mwili wote kwa ujumla una maumivu na majeraha makali. Nilichukua hatua ya kupiga simu kituo cha polisi, kuja maaskari wanne. Kwa kweli walinipa ushirikiano, tukabeba ule mtoto kaja mpaka kituo cha polisi. Wananchi tuwe walinzi kwa mwenzake, na serikali pia tushirikiane ili tutokomeze hali ya ukatili huu kwa kijinsia na watoto pia.
La mgambo likilia, kuna jambo.